Diaspora people, people in the diaspora, wenye wako in a very serious relationship with our lovely lady, jobless, beautiful, sexy Kenyan women here. Umesikia description? People outside the country, the diaspora, who are dating these jobless, beautiful, sexy, single women in this country. So we umemweka. She receives a monthly fee, ita clear rent, atatumia mama yake kidogo ya shopping, alafu girlfriend allowance kidogo hapo, drinking allowance kidogo hapo, ya stima, maji, shopping, na a little bit of cheating allowance. Now, let us focus kwa hii cheating allowance. From my experience on this field hapa uwanja, most women wenye wanadate watu unasikia, kwanza hii nimeipata last weekend sana from six different girls, three different towns. Si usikuje kwangu, twende kwangu, twende kwangu. Alafu kama kawaida motherfucker lazima aseme, unataka nikutane na mwenye analipa rent huko nipigwe mapanga le. Ati mi chali yangu ako majuu, hayuko. Umesikia hiyo? You people in a long distance relationship who are facilitating these women financially and you feel the need to send more money to help her be more committed in the relationship. The more you send, the more you see loyalty. Even though mnafikiriaga. But long distance first does not work. And second, they are hornier than thou. Half of the time it is your bitches that are offering themselves. Come to my house. Alafu ile USD yenye unatumanga, what are you drinking? What are you drinking? Ciggie, si nikushikishie ile drink unakunywanga Hennessy. Hennessy. Okay, acha niache kujitumia ka example. What are you drinking? Ai, uko sawa. Si tununue pombe alafu tunaweza kunywa takeaway tukienda kwangu. No photos, no photos. Nilikuwa nimwambia chali yangu wa majuu ati nimelala. Nimelala pana. Bebe, bebe, ambia chali wa club. Ambia photographers jaribu kupost. In fact, enda fanya nini? Enda mwambia delete. Msinikasirikie wasichana by the way. Ni ukweli tu. And men huko nje wenye pia uko kwa inbox yangu ananiambia, oh, I've been taking care of her, I'm supposed to come back to Kenya. Nione kama tutaoana December. You diaspora people are doing 50% of the ratios in December. 50% of your girl who's speaking a motherfucker in the club every weekend. Na kama si kwa club, somewhere else. Asilimia 90 kwa Kiswahili nini? 90. Takriban. Diaspora. Anyway, hamnanga kazi na pesa. Send that money tukunywe.